Sababu za kuongozwa na Roho wakati mwingine tunaweza tukazitambua katika mazingira haya. Kwa nini mtu huyo aliongea sababu ya kuongozwa na Roho? Na lazima tujue sababu za kuongozwa na Roho ni nini. Lazima tujue sababu za kuongozwa na Roho ni nini. Paulo alipokuwa Wagalatia, alikuwa anaeneza injili huko Wagalatia, na ilikuwa ni safari ya kwanza katika huduma ya pale Wagalatia. Alipokuwa amefika mahali pale, akafundisha vizuri sana na watu wakamwelewa. Alipokuwa amekwisha kuondoka, wakaingia Wayahudi na imani nyingine, wakaanza kupandikiza mle alimopandikiza huyu Paulo. Alichokuwa anakifundisha Paulo, wakaanza kukikanteri, wakaanza kusema hivi, mtu akitaka kuokoka lazima afuate sheria za Musa. Mtu akitaka kuokoka anapaswa afuate sheria za Musa. Na Paulo aliposikia habari kule kuwa kuna watu wameingia Wagalatia wameleta mafundisho mengine, huyu Paulo akaamua kuandikia waraka. Sema waraka, sema waraka. Tumezoelea tunasema barua, lakini kipindi kile ilikuwa inatamkikwa waraka. Kuwa amekwisha kuandikia waraka kuhusu Wagalatia, na waraka ule ukawafikia Wagalatia, na Wagalatia walipokuwa wanaanza kusoma wakaona ni waraka wa kutoka kwa Paulo. Alichokuwa amewaandikia huyu Paulo, akasema maneno haya. Maneno haya aliyokuwa ametamka huyu Paulo kwenye waraka, akasema, basi nasema enendeni kwa Roho, wala hamtatimiza kamwe tamaa za mwili, kwa sababu mwili hutamani ukishindana na Roho, na Roho kushindana na mwili, kwa maana hizi zimepingana, hata hamwezi kufanya mnayotaka. Lakini mkiongozwa na Roho hampo chini ya sheria. Na wale Wayahudi walishika sana sheria, na wale Wayahudi wakasema mtu asipotahiriwa hawezi akamwona Mungu. Lakini Paulo alichokuwa amewaandikia hawa Wagalatia akasema, enendeni kwa Roho wala hamtatimizwa kamwe tamaa za mwili, maana Roho hushindana na mwili, na mwili hushindana na Roho, na hizi zimepingana. Na leo hii sababu za kuandika Paulo enendeni kwa Roho ni zipi? Kuna kitu kipo hapo. Paulo anawaambia enendeni kwa Roho, na kuna sababu zipo hapo. Paulo anazisema, anawaambia wale, anawaambia Roho hushindana na mwili na mwili hushindana na Roho, na vitu hivi vimepingana, wala havina ushirika, vinagombana. Sababu za kuongozwa kwa Roho ni zipi? Paulo anaongea maneno hayo. Kumbe tunatambua kwamba sababu za kuongozwa kwa Roho, yani sababu za kuongozwa kwa Roho ni kutaka kuushinda mwili. Paulo alikuwa anamaanisha hivyo anaposema enendeni kwa Roho, alitaka kwamba washinde mwili, kwa sababu mwili una madhara, mwili una mambo ya ajabu, mwili unaleta umauti, na ndio maana akawaambia huu kwamba enendeni kwa Roho. Unaelewa? Unaelewa? Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni Paulo anaongea maneno haya, na leo hii na mimi naongea na wewe hapo ulipo. Kwa nini uongozwe na Roho? Kwa nini uongozwe na Roho? Tunapata majibu kwamba nitakapoongozwa na Roho, ninataka niushinde mwili, maana mwili una madhara, mwili unaleta umauti. Unaweza ukawa hai na unatembea njiani, lakini umekufa, na kitu kilichosababisha ufe ni mwili, na vitu vingi vimekufa kwa sababu ya mwili. Ibada imekufa kwa sababu ya mwili. Paulo anasema enendeni kwa Roho. Na leo hii natamka mahali hapa, kanisa mlioko mahali hapa, enendeni kwa Roho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nasema na kanisa la Tanzania, ninakwambia enendeni kwa Roho, kamwe hautatimizwa tamaa za mwili. Mwili unaleta umauti.
Watu wamekufa. Ukisoma kitabu cha Ufunuo anasema una jina la kuwa hai lakini umekufa. Na leo kuna watu wanatembea lakini wamekufa, sababu roho hakuhusika. Na mtu yoyote aliyepokea roho amefanyika kuwa mwana wa Mungu, na mwana anapokuwa anakaa kwa Baba anastarehe. Unapaswa kuongozwa na Roho wa Mungu. Mwili una vita na wewe, mwili unaleta vita na wewe. Kuna waimbaji wengine wanasema mwili usinisumbue, mwili usinisumbue, mwili usinisumbue. Yaani mwili unasumbua. Kwa maana Paulo aliongea akasema, enendeni kwa Roho, maana mkiongozwa kwa Roho hamtatimizwa kamwe tamaa za mwili. Tamaa za mwili ni uasherati, tamaa za mwili ni uchawi, tamaa za mwili ni kuendelea kuna ibada za sanamu, tamaa za mwili ni unafiki, tamaa za mwili, yani kuna vitu vikorokoro vingi vilivyoko ndani ya huyo mwili. Lakini Roho anatunda jambo tata. Roho anatunda jema sana, anatunda la upendo, anatunda la ufadhili, anatunda la uvumilivu, anatunda la utu. Yaani Roho anaweka vitu mtu alivyokuwa. Ndio maana utamwona mtu tabia yake, unamwona ni mvumilivu, unamwona na upendo, unamwona na utu wema, unamwona ni anafadhili watu. Hiyo ni Roho iliyoko ndani yake. Roho yuko ndani, yaani anaonyesha matunda.